Ewa, tuko saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only in town DJP. Kama unavyojua bado prosesisi za M23 kuendelea kukimbia ziko zinaendelea. Leo hii pia wameshuhudia sehemu mbalimbali wakiwa wanahamisha makazi yao na kuondoka. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nimegundua: Bukavu watataka kuondoka, washaanza kuondoka dayari, lakini watakreye mouvement moja ya rebellion enye batajidéguiser mu FDLR. Si tunaelewa pale, watajigeuza kuwa ba FDLR, sawa? Kisha wanaenda mpori, wanacréer kwamba FDLR iko pale juu ya kuweza kuentamer maprocessus zingine zenye zitafuata hapo baadaye. Ni M23 mais inajibadilisha kuwa FDLR. Hii ni ile prétexte yao iendelee kubakia pale pale pale, kwa sababu swali liko hivi: hawa wa FDLR sa armée rwandaise itaurudi Rwanda na FDLR nao tutawadésarmer, batatoka, sawa. Wale wakishatoka, Umoja wa Mataifa utawachukua, bana organiser dialogue inter-rwandais, wanawapeleka Rwanda. Sasa wakienda Rwanda, sina maana vita sinaisha, si Kongo hakuna tena FDLR, sawa? Force étrangère hakuna. Sasa ili waendelee kulalamika, waendeleze maovu yao, watakreye FDLR yao nyingine. Sawa, wao wanatoka, FDLR inabakia. Sasa hii FDLR yenye wenyewe original itakuwa désarmée, ile inabakia. Wanasema ke wao walijikata, hawataki kwenda, watabakia tena. Rwanda ipate prétexte ya kusema, ah, tu vois, FDLR ingali pale hayatoka. Est-ce que tunaelewana pale ndugu zangu? Ndio michezo yenye Kagame iko anacheza. Kwa hiyo sasa hii yote kwenye yeye iko na lala ndio sisi tuliamkia. Unaona? Anawaza ke anatutega, kumbe tayari tushajua mitego yenye iko anafanya. Ndio hili. Sasa najiuliza ni pori gani yenye watakimbilia. Juu hivi kiko kinakuwa dérive yenye iko inafuata iko moya ya hali moya mbaya sana. Watu watakutanana na hali moja. Ndugu zangu, nchi kwenye iko naenda hivi sasa, tukimalizana na haya mambo ebane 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 ebane, mpaka mambo tu, mpaka mambo kabisa juu. Kwa jinsi ninavyoona serikali ya Felix itahitaji kubadilisha mambo mingi, na hakuna groupe armée yoyote yenye itabakia après kuivaincre M23. Hakuna groupe armée yoyote hile juu M23 ndio mko ba très très yale juu. Sasa saa wanakuwa maîtriser bien bien, ni kusafisha jeshi, kuisafisha la makweli. Sasa ole wako groupe yote armée yenye itafanya manyanga kujicroire ke iko au-dessus na inapozema acte zenye zitakuwa ni za kuvuruga usalama wa taifa. Kwa hiyo hizo ni mipango za M23. Narudilia ujumbe wangu kwa sababu lazima ujumbe huu niwe na watoleni. Wakati mtoni unajaa unafura maji, ndo wakati nyumba mbovu zinabebwaga na maji. Na hata nyumba bahati mbaya, nyumba nzuri tu yenye kuwa na uimara mzuri inaweza kajikuta maji alichimba na ikaangusha. Kwa hiyo wakati mtoni unajaa, usivuke, utakubeba. Kaa pembeni kwanza, utulie. Ukishatulia utavuka. Kipindi hiki ambacho M23 wako wanaanza kukimbia maka huko, sio wakati wa sisi kujifanyafanya upanda shuka panda shuka, ni wakati wa kutuliza mishono fasi moja. Mtakuja kukumbuka ya maneno yangu ambayo niko nawaambia, surtout Bukavu, Goma na sehemu zingine kule kote, tulizeni mishono yenu fasi moja. Aya, Hebu tusikilize wananchi wana nini kutoka Baraka 1 TV.
Baba la baba, mzee wangu asuma Bwana Akili Kabonga, mtangazaji wetu baba, tunashukuru kwa yote uko unatupatia kabisa. Hatuna TV ingine iko inatuonyesha maajabu kama vyenye uko unatuonyesha. Na salimu wazalendo wote mahali popote mlipo, ndugu zetu wahibu zote FARDC wenye moyo wa mzuri wa kujenga Kongo. Na wasalimu ndugu yangu, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwachunga na kazi yenyu kabisa iendelee mbele. Ndugu zetu, kumbe tuliongozwa miaka 20 na rebelle, hatujue kama ni rebelle, tunajua tu ni mutu mwenye kujiheshimia, kumbe ni bandit wa bandit njo tuliongozewaka naye. Ona constitution yake yenye alileta wote na Mungu wake Kagombe. Kumbe constitution yabo ni ya mabaya yote ya chini ya juu. Constitution yabo ilikuwa ya kuruhusu kuiba, kupora mali za nchi, wabandikuwa wengi mwinchi. Tizama Kinshasa gisi makuluna ziko Mutamba aliachaka anazimaliza zote, kumbe hawakufurahia au warebelle hawakufurahia. Wakati Mutamba anafungwa, nyuma yake tena panajaa mpaka leo wako wanawakamata wana. Sasa wote walishaingia mkikuluna juu ya nini? Juu ya constitution ya huyu rebelle. Ona gisi wako wanakia wanadanganya watu, ase wanakia waokoa wa. Sikie mwenda bazimu mwenye hana akili tena sawa, iko anakimbilia tena akuje Mkongo arudie tena. Tunakusahabu we mwizi bandit, tulisha kukusahabu, hautarudia tena Mkongo. Hata muunge hiyo miotife muko munaunga ya makudeta, asemu muue Tshisekedi, hamutamuua, Mungu iko naye na Mkongo haurudie. Bule burebelle bwako tanza tembelea mpori, si unakuwa unajifichika na ulikuwa président wa nchi. Rebelle ni rebelle kweli, hamuna haya maake haya hamuna haya kwa macho. Pesa zilisha kukuisha huko na honga, huko na honga, lakini hakuna chenye unasikia.
Jambo tena Wakongomani, mahali popote mlipo, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ya, nilikuwa na pendekezo langu, nilikuwa penda kusema kuhusiana na nchi yetu ya Kongo, kwa sababu ni lazima kila Mkongomani tulete mawazo, tusaidizane, tuangalie gisi nchi yetu tutaisongeza mbele, tuangalie na sisi nchi yetu itapiga hatua kimaendeleo ya kiuchumi ya kila kitu. Pendekezo langu ambalo ningesisitiza sana kusema ni kuhusiana na serikali letu la Kongo. Kwa sababu ya nini? Ya unaweza wakia kutana mtu kwa mfano anasema no, acha na mimi nifungule kakazi kangu kadogo kakuangalia gisi naweza nikakuwa napata yako shughuli ama angalau kidogo la kulisha watoto na kuangalia gisi nitaboresha familia yangu. Sasa unagia kukutana kukale kakazi kadogo kenu unafungula me taxes zenye utapigwa pale, utajikutana tena zile zile tax zinatumana kazi yako naifunga ama inarudia nyuma. Kwa mfano, kuna kapitali yako ya $100, ile $100 unasema chunga nianze ka business kangu kadogo, wewe tunafungula himulango pale pale, unakia usikia eti sie njo ba environnement, sie njo baaba, sie njo ilipa ipatate ufanye hivi. Sasa unakijiuliza hii mchuruzi ya $100 utalipa ile maana yote mataksi yote? Haiwezekani. Ndio maana si pendekezo tulikuwa tunapenda sana kusema kama tax itakuwa sio kama tunakataa eti tax sikuwe fasi yote tax na kuwaka me Bayo gisi batachuja baweke taxe kama itakuwa ya kadiri iwe moya tu ya kuyua tu, hata nao mkongomani huyu aba nani babuchuruzi budogo nao bapige hatua. Kwa jikutana kama watu wengi wanashindwa kufungula makazi yao ni juu ya ile kwa jikutana nafungula kazi, taxe yenyewe inazidia kapitale yangu. Kwa jikutana eti nini wa environnement, si ndio ba DGM, si ndio DGM iko analipa, iko analipisha taxe. Ndio maana president anaweza sema jeshi ilikuwa ni wakloshari, haikukuwa jeshi tu, département zote ilikuwa ni maclochards, département zote ilikuwa ni maclochards. Ya ndio maana tunaomba kabisa batusikilize na batutengenezee hiyo kuhusiana kwanza na mataxes. Taxe hii inaweza kuwa moya ama bangagisi batazikadirisha batupangie na si hata nao bebakwa uchuruzi budogo nao unapata angalau la kulisha watoto.
Jambo jambo jambo, Papa Rajabu Kabonga. Sisi mimi kama vile mwananchi na kufuatana na swali la hawa Kahoko, ndiyo hawa Kahoko wako natembea usiku, kwa sababu ukiangalia njia ya Kaziba, wengi walishuka kwenye vilima vya Kaziba kutoka ng'ambo za Minembwe Muho Plateau, wakashuka Kaziba. Kaziba wakati ulifika Mushenyi na 16h 17h wakajirepose mumiti, wakalala mule na vifaa yao na vitu kadhalika. Lakini kwa mwelekeo wa usiku hakuna mwenye najua wakati ulipita wapi. Neno la pili, huku Kaziba, Nyangezi na Bukavu, wakati iko nafika majira ya saa 1 kwa saa 2 wako nakata moto wa umeme, yani kura, kusudi wapate jinsi watapitisha ile mambo yao, ile vitu yao vile vya wizi, mambo ya kuiba entreprise za serikali za ochani na kadhalika, ndo usiku wako napitisha. Sasa hawako nataka nani moto wa umeme kuwa iko, wako nakata moto wa umeme, watu walishalala wote majira ya saa 6 ya usiku kwa saa 5 ndio moto inarudia. Ndio maana siwezi kupinga kauli yako au kauli ya wananchi kusema kwamba wakahoko uko naenda ADF uko naenda Rwanda. Inawezekana ndio ujanja ambao uko natembea nao ndio wenye uko naenda nao. Mambo ya pili juu ya Hippolyte Kanambe, unajua wana Kabonga, mtu mwenye alisha mwanamke alisha kushinda hakuna jina hamupati yake. Bwana Hippolyte Kanambe alishajikutana mambo iko nayo ndani imefeli. Sasa kwa kufeli ya hiyo mambo na kwa kusema kwamba mkatakatangi ile mambo ya Suda, sisi ni Wakongomani, hatuko wa Suda, hapana. Kanambe aende na watusi wake, sisi Wakongomani tutabakia na Tshisekedi. Ule ni baba. Tulikuwa tushasumbuka sana na mambo ya watoto, unajiuliza hii 5000 francs msokoli, ulienda kwenye shamba unatumikia 500 ya pesa ya Kongomani kwa siku, unaenda kushamba ya mwananchi fulani na upatia 500, unajiuliza hii 500 utalipia watoto minerval au utakula nyumbani, itakuwa sabuni, itakuwa nguo. Lakini Felix Tshisekedi alitosha wazazi kwa ile mzigo. Baba yetu wa taifa Felix Tshisekedi pia alihudumia wananchi, akajenga masomo nyingi zilijengewa, mahospitali zilijengewa, hata mzigo ya kutosha kwa wazazi kuzaa aliwatua ile mzigo. Mzazi kunaenda kwenye hospitali anazaa na anarudia kwa usalama. Ni mambo mengi ambayo baba wa taifa anaendelea kufanya na mengi alifanya. Ona kwa leo siri za mingi wananchi wengi hawajui. Kwa leo baba wetu wa taifa alicréer macentres mu population Na zile macentre ni za ministère ya formation. Ile macentre ni ya kusaidia wananchi kugusa kazi za mikono. Sasa ile kazi za mikono, mwenye hakukuwa najua kujitafutia atajitafutia, mwenye walifundisha kutengeneza sabuni ataitengeneza na nauzisha napata bunga. Mwenye walifundisha kulima atalima na napata angalau ya nyumbani. Mwenye walifundisha kushona, hata mwenye alifanya art culinaire ya kutengeneza jus na vingine atafanya na kesho anapata angalau. Baba wa Taifa Joseph nani Felix Tshisekedi ni mwanaume na hata kungamu ya constitution kama vile mwananchi. Ile constitution ndio natuua, ndio natugandamiza sisi wananchi. Ibadilishwe, ibadilishwe kama vile mwananchi. Hata président wetu amalize miaka 100 pale. Kwanza baba akimaliza miaka hata miaka 30 pale kwa ile pouvoir 40, nchi itakuwa sa paradis na wananchi wataishi vizuri. Hapana vile vya Kanambe kukuwa nakamata malengo sijue wapi na wapi kumaizini fulani fulani ya matwangiza mawapi na kuwa natia mfuko yake na nabeba Amerika na Bulaya, kisha wananchi wanabakia wako nateseka. Zile malengo njo alikuwa nabeba mabulaya, alikuwa naenda wapi? Njo zenye mwenzake anaanza kuhudumia wananchi. Hii macentre alicréer kufundisha wananchi kazi za mikono. Si ni mali ya Kongo. Wa Sudan wapi wako natoka kuformation wa ibu? Si ni mali ya Kongo. Iko na louer sijua vitu gani na wa Chine, wa France, wa nani kuformer nchi wa Sudan wetu wa Kongo. Hawako na former kwa bure, ni mali iko nawapatia. Ile yote ilikuwa kwa wapi? Si Kanambe alikuwa anatia kwa mfuko yake.
Okay, anatuambia anakuya kutudiviser, anakia kubalkaniser, anaisema wazi, hakutia maji mkinywa. Sasa muniambie, ukia kutugabula tudiviser sie na ba na West pare tu ni nini mwa ile ndani Bakongomani mweve far jeshi anaitiwa Mkongomani wote mwanaitwa ni Mkongomani mwenye iko ndani ya mouvement ya RDF Shina Rambo swandiza Kabila. Mujikamate en charge, mujikamate en charge, mujue gisi mutajirévolter na mwe mutoshe yenyu chama muchama, mujigumure, muanze jigumura, murevendique madroits zenyu za munakatala non atutakuwa divisé. Kama mission ilikuwa ni kutudiviser na mwe munakatala, mnasema hapa na shie tunageukana moto mwepeke ba Kongole muko ndani, munaanza bras de fer mweye na RDF jumule mwe mtakuwa amutajikuta hata muko wapi, mutatemewa mate mkinywa gabula. Wanaweza wakifanyikiwa swat, wakiweza kufanyikiwa kuwagabula, eske mutakuwa na sauti? Hapana. Ule étiquette ile muko na bana batia pale ku parade, sasa biko naonesha basoda bale batatia mikono nani bakata lo lukongole lumwevu lo inconscient lwaluna hakili banaluvalisha luvalisha le magile luko naonekana mbele ya watu na zase luko après pale amuta lonaga tena. Unasikia, muanze funga njia mwepeki na kubarrer hizo habari za Kanambe mwewe muko nabo ndani, na saa munamaliza kubarrer ile barrière yake ile masemi yake, mutaona wazalendo nyuma yenyu, mutaona gouvernement waaccompagner mu seconde, na njo kuvuruga na njo kumaliza ile mouvement na njo kukata ule Shina Rambo ile nguvu. Basi bapati kuko ile banaita ordre mal donné, njo zile mtu kwa kupatia ordre ndio wa mamako na babako, mtu kwa kupatia ordre wende kamata budongo wa babako na mamako yuzishi wisaliti, ile ni ordre, iko ordre mal donné mu armée, muikatale. Unasikia, mumwe mutoke bakamikaze, mutoke ba terroristi wanaweza jiexploser kwa hapo hapo biko naitika bajiexploser kushie wa wakamate udongo wetu. Asa mwewe muko nabo karibu, mjiexploser mwabo. Huyo Nanga na huyo Bertrand Bisimwa ni mapantins, ni matonneaux vides, ni mamannequins Zenye wanabasha manguo tu za ziko zao wanabatia pale kwa mfano. Mibenye kope yabo Kagame bwana Shina Rambo. Sasa Shina Rambo makuta yote alipata Mkongo yote aliiba, njo anaanza kia tupiga, njo iko kama vile fimbo zetu shipeke, pesa yetu shipeke na tugeukia fimbo yetu. Ningikwata fimbo ya mkono wala mangumi, lakini hapana mchezo wa risasi. Unajua maafa ngapi hiyo hapa? Oh, mjinga na huyo bwana Shina Rambo. Depuis 2001 mpaka leo anaendelea hatosheki. Kisha ule mwanetiwa naye sound za mama yenyu wa roho, mwe mlikuwa namuita mama wa roho juu Kongole na kwa sa vile Kongolezi tunakuwa sa vile tulichanganyikiwa sasa tulilogewaka. Olive Lembe sana kana masipera na wapatia mnasema mama wa roho, kumbe amujui kama ni panya iko na kule na kwa polisi. Alitoka kuwaambia pale baba iko narudia ku pouvoir, ndio pouvoir iko natafuta ile bali wanamuita père de demokrasia, ndio demokrasia ile. Si unaona kama mlikuwa mnajidanganya mwe Bakongomani, demokrasia gani anafanya? Ana respecte demokrasia? Huyo bwana atakufa vibaya. Kabila en dur tôt ou tard atasantiri na atasibiri na atarépondre kwa acte hivyo tuko nafanya, iko nafanya ma double infraction. Asiwazie josha kwa kondania moronyo anasema nikipenda nikufe nikufe, bora nikufe na batu swate, hata ngwa nakufa na batu, atakufa mwenyewe tena kifo kibaya, na atakufa mwenyewe, zitamkula mpori, nyama ndio zitamkula mpori. Unapata vyote Mkongo, unapata vyote likuyo uko na nyele sawa charpentier, un menuisier, godio, meno wazi. Tuko na mafoto zako, tuko na mapicha zako za kuingia mukishasa, uko nakosa motanguka na mupepeyo. Shina Rambo, zonga moto, angalia mbele uone nyuma, uangalie tulikutosha wapi, tulikutosha wapi. Unavala veste ya hiko yako na njoo ilianza onyesha kama na huku wake wa Laurent Desire Kabila, veste na kufia mpaka kwa magoti, meno nje, nyele kosa menuisier. Menuisier na charpentier wanachaka nyele juu ya kutia misumari ndani, ndio ulikuwa nao vile meno nje, gojo na kiana. Leo tunakupatia ngombe, kiato ya ngombe unaanza vala kumgulu mkwako mkwato, unavala veste, unatia karfante mshingo, unasema ile karfante ndio unaitosha sasa, unatutia, unaanza tunyonga, unaanza tupiga risasi. Unaona shukurani ya punda ni teke, urafiki wa kwale na nyoka. Kisha leo unarudia tena pale pale, unakionyesha bajinga yako, bapumbafu yako, bable bako, babala yako, unakuwa na vala saka leso yako tena, tukuye tena tukuakompanye, ukie tena kutuua, ukie tena kuongeza mali juu ya ingini, ukamate risasi, kisha nyuma ukie tugabule. Nipatie matokeo yenye ku Somali, Sudan. So unatuonyesha kama sisi tutaisa Sudan, juu Sudan wali apres kujigabula njo maafa na vita vikendelee. Maanake na shie unakia tugabula wa Bantu na Wanilotiki, unakia tafutia Wanilotiki. Si unaisema vile juu Sudan kuko bale Baarabu na kuko bale Beusi. Beusi walishuka chini, Baarabu wakabakia yulu. Sasa bale beusi tena munaendelea kubagandamiza. Na shie manake mkisha tugabula tena shie beusi na shie bantu batabakia tuko na banilotiki na shie tena mnabakia mko na tuangamiza. Lakini ujue kama Mungu aliyetupatia udongo uitike ukatale, uliikutaka na utaiacha na utaacha na wakongomani udongo yao, na unatakia mtoto yako unamodire familia yako yote, kizazi chako chote na kimudire, paske mtoto wako ataku ndoto Rwanda ndio tenda kamata, haiko tena Kongo. Kama uko unatafutia mtoto wako ardhi Mkongo, unapiga lijiwe. Na hii conflict unapanda mo wakongomani, ujue na kizazi na kizazi watatafutanaga na mtoto yako tu. Unaacha na panda mbegu mbaya. Na ile jina ulipatiaga ile mbesili Zimbabwe yako ya mtoto sasa ni Laurent Desire Kabila, tosha ile jina. Hapana kudanganya wakongomani. Danganya wale wakatangia wako na danganya. Leo bakatangia basikie sasa kwa masikio yabo kama unakuwa kutugabula. Lakini na kwa sire uitike ukatale, Lumumba, ba Mobutu, Laurent Desire Kabila walishindwa kuigabula, haiko wenye utairesiri. Ujue Mungu analala Kongo, Mungu anajenga Kongo, mbingu za Mungu, ufalme wake na jeshi lake kuliko Mkongo. Andika date ya leo, hautaigabula. Uandike date ya leo, utaperdre mali zako zote.
Na mpaka mwisho utaparvenir kubakia malheureux, na utabakia malheureux wa nini? Wa kifo. Laana ziko nyuma yako, damu ya watu iko nyuma yako, mikono yako yote na yala damu mtupu. Na ndio kwa maana Kamerhe alikwambia akarishiniambo kwa muhimu, na alikwambia koma ni juu ya nini niliwezaka kupenda, nilikia mpatia raison, alijua ni juu ya nini, jua kuyua na alikuyua na akakutoka mbele. Watu walikuwa wanajiuliza juu ya nini anasemaka comment j'ai choisi Kabila, watu wakifahamu nini, kumbe alipenda kuishi na usiishi na mtu, heri ishi na mtu mjue, na yeye ndiye alikujua mbele mshiba wa Kongomani wote, yeye ndiye alikutambua mbele na akaona mwenendo wako kama ni mwenendo wa nyoka ya urafiki ya kwali na nyoka, na akakutoka na akakwambia tena, akakuachia message, mimi nilikutia hapo na nitakutosha tena. Unaona strategy walikuwa wao na Chilombo. Ndio vile bandugu, tushimame bandugu wako kwa wale bajamaa, mushimame mara hapa. Munajua sasa kama inakuwa firimbi hapa sasa, njo vita inaenda onekana vita paske mwenye rebellion yepeke sasa anaonekana.